Angel juzi juzi alikuwa kwa mzae. Hata huyo mtoto wa Angel ni wa mzae, lakini imekuwa siri.
Peter akajibu tulimesikiaje? Joy akajibu hapa hiyo test imekuja positive na amemtumia ile pregnancy test. Mimba ni ya Peter.
Peter. Yaani tena umekuja kwa mtoto
Ona.
hapa.
Yaani hata pia wewe una nini na Joy?
Hebu mwacheni.
Serious.
We ndo unaleta hii shida yote alafu nasema mwacheni.
Tulia, tulia.
Si nyi wote nyinyi wangu, nyi wote wawili.
Ati nini?
Eh.
Ati unasema nini Joy?
Wewe. Eh?
Ati wote ni wa...
Nitaachia mamako akuchape sasa.
Wewe kwani umekuwa malaya aje kwa hii boma wewe?
You've been the best man in the whole world kwangu and I guess you deserve this. So Dad, will you marry me? Please, Dad.
Yes. I will marry you.
Surely. Mimi nilikufanyia nini ndio ufike hiyo kiasi ya kuoa msichana wetu?
Peter, ulikuwa umenitafuta, sijui nikaa mmeelewana, sijui akuje huyu asikuje, huyu akuje huyu asikuje.
Yes.
Ulikuwa umenitafuta, sijui rada ni gani, uko aje kwanza?
Mi niko poa.
Eh.
Nilikuita juu kuna mambo nilikuwa nataka niongee, ndio mimi nikuwe mwazi. Kwa hii familia mambo tuiweke wazi.
Mambo tuiweke wazi.
Leo nimekuja kila kitu mi tuweke wazi, ndio tukae nikieleweka mimi ni nani sasa kwa hii familia. Yeah.
Lakini last time nilikuwa pale, daktari alikupea kiboko kidogo. Ulionaje kazi ya daktari?
We, kazi ya daktari si mbaya na si nzuri, but aliniumiza sana. Unaona, hii ni ile kujikuna, nimekuwa nikijikuna sasa sijakava vizuri, si unaona? Lakini nimetumia dawa nasikia sasa niko sawa. Niko na nafuu.
So ulikuwa unaomba msamaha utake, lakini daktari alikufanyia justice, eh?
Lakini ujue sasa, unajua lazima useme tunaomba msamaha aje. Walinidhulumu by the way, lakini sawa, daktari alifanya kazi yake, so hiyo wacha tuisahau tu hivyo.
Na huyu mama unamjua?
Huyu si ni Mama Angel, bibi wa mzee wa kwanza.
Wa kwanza.
Namjua anakuanga nurse. Yeah. Ama
Unamjua wewe pia?
Nilikuwa namuona akuja biashara biashara na mzee.
Oh, ulijua pia ni cousins, ndio?
Na kazi sijui, lakini walikuwa pamoja kila saa.
Sasa ulikuwa umesema unakuja, kuna vitu nitakuambia. Unajua masaa ni mbaya, so ningependa tu uharakishe. Nini ulikuwa umetuita hapa bro? Juu tumekaa hapa sana bro.
Okay, kuna mambo nilikuwa nataka ijulikane, sababu unajua hata ukificha kitu mwisho itawaijulikana. Na heri tu niseme tusameane kwa saa hii kuliko mwisho mambo ishajulikana ilete ile vita uliona juzi hapa. Juu mimi na huyu mzee tumetoka mbali sana. So ile kitendo tulifanya hiyo siku mimi kwangu haikunifurahisha. Niliona kidogo ni kama nimemkosea heshima, ndio nikaamua nikuite leo. Yeah.
Na before tuende mbali Mr. Peter, sijui huu ni Mama Angel hapa. Mama Angel alikuwa anasema ati Angel na baba yake waongeangi. Wewe umesema unajua mambo ya Angel, Mama Angel vizuri na unajua mzae vizuri wa marriage yao. Wewe ni rafiki wa karibu sana wa mzae. Tumepata Angel ana visiting mzae. Inaweza kuwa unajua hiyo story kweli?
Mimi kweli najua.
Okay.
Hata Angel juzi juzi alikuwa kwa mzae. Hata juzi Angel si alikuwa ameolewa na harusi na hata ako na mtoto. Na huyo mtoto, yeah, namjua vizuri sana.
Niko na mtoto msichana.
Yeah.
Kwani unaongeanga sana na mzae? Ile serious?
Si Angel si anatembeleanga mzee ama mzae ni toboa?
Ah, we toboa kwa sababu tunaona mama ya msichana alikuja hapa. Kila kitu sasa kiko wazi. We toboa yale mambo ulikuwa unajua nafanya na mama Angel. Sema kila mtu asikie.
Sasa hata huyo mtoto wa Angel ni wa mzae, lakini imekuwa siri. So ndio unaona leo tumeamua mambo ijulikane tu waziwazi, familia zisameane.
Tena.
You are serious?
Mzae ndio huyu, sio yani mzae ndio huyu.
Utatoa laana kwa familia siku gani? Kila mtoto ako na mtoto wako. Eh? Grandchildren ni wako. Utatoa laana kwa familia siku gani?
Tunaongeza familia.
Ai Peter. Mzae.
Mtoto Angel ni wa mzae pia?
Si ni wa mzae, hii familia najua, unajua ndo mzae sasa hii familia yake waachane. Najua story nyingi kuhusu mzae.
Ndio maana mzae alikuwa karibu kwa biashara zake.
Sasa hii familia alilala na hao wasichana wake, ndo sasa hii familia ikaisha, ndio tukaruka kwa hii familia ingine. So ni mambo nyingi sana ya mzae, lakini mimi mzae nile mimi sitaki shida na mzae. But mambo iko hivyo, ndio leo tumekuja tuweke mambo wazi, ndio tusameane.
Mimi huyo mzee kaeni na yeye. Huyu anafaa kufungiwa miaka 20, miaka 100 kunjela na akae huko.
Mzee,
Amefanya ameharibu watoto wote.
kuna ukweli hapo baba?
Sijaharibu watoto wote. Si nilikwambia toka mwanzo nimeharibu mtoto wa nani?
Wako.
Ni wa kwangu, hata wa kwangu sijawaharibu.
Tengeneza tu.
Si ni kuwatengenezea maisha.
Ni mali ya mzee hiyo, si hao, hii ni familia ya mzee, hiyo ni mali ya mzee.
Hata wewe unakubali. Na unakubali mzee alale na watoto wake.
Si ni mali ya mzee. Sasa
So mzee umekuwa ukijua huyo mtoto Angel ni wako?
Ya, huyo nilikuwa najua ni wa kwangu. Kwa na mtoto huyo wa Angel na huyo wa Pinky. Yeah.
Na huyo wa Joy pia mwenye tuna expect sahi.
Huyu sasa tuna expect labda nitakuwa na watoto wangu watatu sasa kwa wasichana wangu.
We, kazi ni mingi.
Kazi kazini. Yeah.
Na sasa kama mlali pamoja, mbona mnashikana tena mkono hapa?
Sasa ni baba na mtoto. Si yale mapenzi ya baba na mtoto hayawezi kuisha. Yeah.
So unajua hata nimeshindwa sasa nianze wapi nimalize wapi. Paul, usijali Mama Angel, kwa hizi vituko zote umeona, unaona? Usijali, umekuja hapa ndio umejileta, lakini ni vituko after vituko. I'm sorry on behalf of my team.
Yake ni ngumu. Hii familia ina need Mungu peke yake sasa hapa, si kitu chengine.
Lakini sasa hii umeamini hizi vitu ni za ukweli. Unajua ulikuwa unasema oh Angel hizi nini, but ulionyeshwa evidence pale.
Unajua ile kazi tulifanya ni mingi ya kutengeneza watoto wapone. Na kama bado yeye aliwapeleka na mdomo tamu, sina la kusema.
So ulikuwa umekuja hapa ndio after daktari alikufanyia kenye amekufanyia. Uliona kazi ya daktari umesema ni safi. Joy pia aliona kazi ya daktari amesema ni safi. Imebaki tu mzee aone kazi ya daktari na aseme ni safi. So
Natamani aione. Natamani mzee aone kazi ya daktari.
Daktari gani? Shetani ya daktari ama daktari?
Ule mwenye alifanya Joy akajikuna.
Yeah. Huyo watajikuna wengine, sio mimi.
Sasa umejikinga vizuri.
Vizuri sana. Huyo sina shida naye, hata ukitaka umlete mimi ndo nitamuonyesha kazi. Yeah.
Sasa Peter, ulikuwa umesema kuna kitu pressing sana unataka kutuambia. Si unaweza tuambia tukusikize ndio si tuende, kila mtu ende zao bro, unaelewa? Juu tumekaa huku sana baba.
Sawa. Mimi nimekuja niseme ukweli juu yale mzee alinifanyia sikutarajia. After nimeona ile vita ya daktari nilidhani mzee anakuja kuniokoa. Si uliona chenye alinifanyia? Ndio nikaamua juu sasa sina rafiki. Si ni heri niseme chenye tumekuwa tukifanya kila kitu ndio tusameane. Mama Pinky anisamee, kila mtu anisamee kwa hii familia. Nisikuwe tunavurutana. Hebu ambie ile story venye mambo imekuwa ikienda. Tuone ndio kila kitu ikuwe wazi wazi. Tuone kama tutasameana.
Wewe nani amekuleta hapa kwanza?
Hapana, unajua hata tukificha itajulikana.
Tukificha nini?
Si unajua.
Kuna nini tena?
Hadi mimi ndio nashangaa.
Waambie ndio. Unajua mimi nikiwaambia hawezi nielewa.
Si umekuja. Hadi mimi hawezi nielewa.
Hawezi nielewa wapi?
Peter.
Mzee.
Kwani ni nini tena na Joy?
Oh, yani maneno
Mambo tu yale ya Pinky hayajaisha tena unaanza kuongelesha Joy hapa. Kuna nini?
Tulimaliza mambo ya Pinky. Ndio nasema kuna mambo imekuwa ikileta shida ndio.
Tulimaliza. Unataka umwombe msamaha kwa kulala na dada yake ama?
Hapana.
Ni nini tena?
Wale Elezea mzee juu hata
Mimi nawaelezea nini? Si ni wewe umekuja, mimi sijakuita.
Sasa.
Nini una whisper bro?
Ndio, unajua mimi nikielezea hawezi nielewa. Si unaona Mama Pinky hapa penye amekunja uso. Hawezi nielewa.
Hiyo kitu inahusu nini na nini na ama nani na nani?
Ni mimi na Joy. Tumekuwa waelezea tu tafadhali.
Umekuwa nini?
Hata ukificha itajulikana.
Aiwe.
Waelezee ndio mambo isha.
Aiwe.
Tufanye hivi, tufanye hivi. Tufanye hivi. Joy, hebu nipe hiyo phone yako.
Haina moto hadi.
Nipe tu hiyo phone yako kuliko tu juu kuna utoto mingi inaendelea hapa.
Kuna utoto na watu hawatakukalisha hapa. Lazima watuambie chenye wametuitia hapa.
Simu yangu haina moto.
Wametuitia nini?
Director atanipea power bank.
Peter, wewe umeitania nini hapa?
Hebu wewe unaambiwa useme, si useme.
Hata simu si kama umeacha kwa gari huko.
Si ndio nashangaa nini?
Hakuna simu ameacha kwa gari, simu ndio hiyo kama
Kwani si kila mtu ako na simu yake?
Hebu peana hiyo simu.
Peana simu.
Kwani sasa utapeana?
Sasa peana hiyo yako.
Ai, si kila mtu ako na simu wewe. Hebu peana
Peana simu.
Si ni wewe umekuja hapa, wewe unaleta stori zako aje hapa?
yako mimi. Waambie ukweli ndio hiyo mambo fungua.
Kuna mambo yanaendelea.
Mzee.
Kuna mambo hapa.
Kuna kitu hapa.
Yaani tunasema tuseme tuongee kila kitu.
Azina, unajua mzae
Kama simu ya Joy imezimika, kama kuna mambo yako kwa simu yake, hata kwako yapo.
Hapana mzee, si uko na simu yako.
Wacha tuone hiyo simu yako.
Si uko na simu yako.
Mimi ninayo yangu.
Joy ako na yake.
Tuone hiyo ya kwako basi. Kwa sababu kama ni picha mlikuwa mnatumiana.
simu yako siko nayo hapa.
Haina moto.
Juu unaona mzae, unaona juu sasa ni kama Peter anataka
Peana simu yako. Wewe umekuja hapa.
Yeah.
kidogo. Si tuko kwa meeting moja tafadhali. Unaona, unasikiza? Hakuna haja whisper hapa.
Hebu toa hiyo, hebu toa tuone.
Unaona mzae Kenya Peter
Oscario, wewe chukua simu, labda Joy anaogopa mimi nikiona hiyo simu.
Na kwani unachukua nguvu? Siwache Joy
Wewe chukua tu uangalie.
Si upeane simu yako, si ni wewe Peter umekuja hapa.
atupee simu tu. Ape simu.
Ah, iwe.
Juu unaona huu Peter anataka Joy aseme ukweli, lakini Joy hataki kusema ukweli.
Hii peana simu yako.
Basi wewe chukua hiyo simu basi.
Ndio ako na picha. Chukua simu.
Alafu utakuwa unaambiwa kuna nini.
Lakini si kila mtu ako na simu yake mzee.
Ngoja Joy atoe sasa hiyo simu. Si umesema aonyeshane.
Kwani unajua?
Joy nataka yako.
Mzee peana yako bwana.
Yangu haina moto.
Peana simu Joy.
Wape hiyo mambo isha.
Inaonekana hawa watu mambo yao wanajuana.
Mzee, yaani tunaongea ukweli, ndio sababu tunaongea ukweli.
Angalia hii ya Peter. Chukua hii ya Peter.
Ndio sababu tunaongea ukweli. Sasa si kila mtu ako na simu mzee bana.
Chukua hii ya Peter Oscar. Sawa basi.
Mzee na kuheshimu bana.
Okay, nikuulize.
Na simu mzee. Sasa mbona simu
Mnaongeanga na huyu kwa simu? Mnipe simu yako basi, leta hiyo simu yako.
Sawa.
lakini amnifanyii vizuri bwana.
Sawa, wataangalia.
Mzee tunaheshimiana.
Sawa.
Tunataka ukweli ujulikane. Tunataka ukweli ujulikane. Na mbona unataka kupeana simu?
Si tulikuwa tuchukue hii.
Fungua, fungua.
Kwa nini simu yake na yako ni the same?
Eka lock.
Italeta message zote mmeongea.
Eka tu, hata enda kwa nini? Fungua lock vizuri bana. Una lock alafu na nini?
Iko sawa, nimelock.
Ume unlock.
Nimeunlock. Hapo hakuna kitu mbaya hapo.
Unataka uangalie contact ama messages.
Angalia WhatsApp.
Messages tu zake na Joy. Unajua hiyo kuwhisper whisper mzae inatoa, kuna venye naleta utoto kidogo, unaelewa?
Enda kwa WhatsApp. Hapo ndo kama kuna picha utaona pia.
Hapana, nyaje hakuna shida, hakuna shida. Mimi sioni shida yote. Si ni ile kuongea tu. Ama kuongea kuna shida? Venye unaweza ongea na mzee, venye mimi naweza ongea Mama Pinky.
We?
Umeona nini? Kuna kitu umeona hapo?
Hakuna kitu. Kuna kitu unaona?
Yenye nimeona hapa tu ni cha ni nudes tu za Pinky anatumia huyu.
Na mbona ujaona hii
Oh.
Sasa hapa tu kwa maneno ya
message Oscario?
Ngoja tuanze kwa hizi nini za Pinky kwanza.
Pinky bwana. Sasa
Hizo ni nudes za Pinky anatumia.
si mzee, hiyo kesi tulimaliza wana.
Lakini hizi picha inafaa ufute.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa basi.
Hizi inafaa ufute.
Ni sawa.
Sawa sawa.
Sahi sahi.
Hizi inafaa ufute hizi.
So sasa mko sawa?
Na hii message. Kuna message nimeona hapa, si ya kawaida. Hujaona Oscario?
Hii ni ya Stacy. But natafuta yake na Joy nitapata tu.
Pana.
Sijali madhe.
Nimeona saa hilo ulikuwa umefungua. Kuna message ilikuwa hapo ati ni kama ile siku sijui what what.
Ngoja tu, ngoja. Hiyo ni ya Stacy.
Oh. Wale wana
Si namba ya Joy umeshika offend. Tutaingia kwa chat ya Joy.
Lakini kuongea naye kuna shida?
Kuongea na Joy? Reason hata ndio umefanya ni suspect juu mna whisper whisper hapo.
Ni kitu tu nilikuwa nataka aseme tu. Ndio mambo iko open. Mimi sioni kama kuna shida kuongea naye na simu.
Unachat na mademu wengi hapa.
Sasa mademu si ni wangu bana.
Boka password ya Telegram hapo.
Sasa tutafika huko kote.
Tunaangalia simu bro.
Umeambiwa uweke password.
Mpigie daktari.
Hapana, acha niweke password, acha nikuwekee. Ndo tusisumbuane sana.
Hakuna kuvuta bro. Relax.
Sawa sawa.
Kuwa mpole.
Sawa. Najua usiposema hapa tutamaliza, unajua mzee ndio huyo hapa. Sema kila kitu yote usikuje tukamaliziwa hapa.
Oscario, hapa kuna kitu kinaendelea.
Ndio baba. Unajua staki niharakishe, ni miss kitu. I want to take my time man.
Hebu chukua hii simu ya msichana, naona ameitoa sasa.
Tuko sawa mzee.
Si ilikuwa imeisha moto?
Sasa umetoa simu ya yangu nilikuwa nimefuta.
Sadi yangu nimefuta.
Aya, nimeipata. Nimeipata mzae.
Umepata nini?
Ukitext hapa Peter ukimwambia walai usikii Peter tulimes, ulikuwa unamaanisha?
Tulikuwa tunaongelea vitu zetu.
Mlimes kiaje?
Nilikuwa nakwambia useme tu juu mambo itaharibika.
Wewe Peter, si useme, si umekuja na hizo story hapa.
Sasa Nilikwambia itajulikana.
Si useme. Na si useme, si umekuja hapa.
Sasa mzee ndio huyo, nataka niseme nini?
Na wewe sema. Wewe nani amekuleta hapa?
Unajua mzee anakusikizanga, unataka
So ulikuwa unaona kifo tu.
Na Peter na alijibu.
Ukimtext mlimes unamaanisha?
Tulikuwa tunaongelea tu vitu zetu.
Sione Peter alijibu nini hapo?
Si watu wanaweza ongea vitu zao. Watu wanaweza ongea vitu zao.
Na wana mahusiano na Peter ya nini?
Si ni kuongea simu, si umesema hakuna ubaya wote kuongea simu ama? Hapo itaharibika hapo sana. Ona mzee venye amekaa serious.
Umeona nini tena?
Aha, wacha tu nisome bro, but ni graphic sana mzae.
Hebu soma.
Sasa
Peter akasema akajibu ni aje?
mimi nimekuita.
Peter akajibu tulimeski aje? Joy akajibu hapa hiyo test imekuja positive na amemtumia ile pregnancy test.
Maanisha mimba ya Joy ni ya nani?
Graphic sana. Sasa sijui.
Ni ya Peter.
Mbona ulikuwa unatumia, mbona after umetext tu jamaa mmemess ukamtumia tena pregnancy test?
Sema tu mambo isha.
Acha kuwhisper bro. Tuko tu at least.
Sawa,
Unaelewa tu tuko kwa meeting moja. Hakuna jo whisper.
Peter ni kama- Eh?
Wacha tu Father, wacha Joy ajiongelee. Joy, unamaanisha nini ndio hiyo angalia, shika simu mami. Yeah, ukimtumia hiyo pregnancy test ilikuwa
Nilikuwa nataka kumshow tu niko pregnant.
Mbona kwani hiyo information inamsaidia na nini?
Juu kuna vitu tulikuwa tunafanya mimi na yeye.
Vitu gani?
Unamaanisha mimba ni ya Peter?
Ulikuwa unaona Peter?
Mimba ni ya Peter. Joy.
Mimba ni ya Peter.
Peter. Yaani tena umekuja kwa mtoto.
Hapa ni mistake.
Umekuja kwa Joy.
Si unasikia hata message inasema ni mistake ilifanyika wana.
Mistake. Mistake.
Hapa.
Yaani hata pia wewe una nini na Joy? Serious.
Mwacheni.
Ati tumwache.
Acho kwa nini?
Tulieni, acheni vita. Acheni vita. Shika simu yako madhe.
Ngoja, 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 ngoja. Huyu msichana anaanza kusema tumwache. Tumwache kwa nini?
Kaa hapo.
We Joy.
Tulia, tulia.
Wewe ndo unaleta hii shida yote alafu unasema mwacheni.
Wote nyinyi wangu, nyinyi watu wawili.
Ati nini? Ati unasema nini Joy? Ati wote ni wewe kwani umekuwa malaya aje kwa hii boma wewe?
Nitaachia mamako akuchape sasa.
Hebu wewe usinishike.
Huyu ndo nilikuwa naona mtoto mpole, kumbe ndio hatari zaidi. Eh?
Sasa na vile ni kadogo.
Eh.
Yaani na vile ni kadogo ati
Au ni Peter ndo alikuharibu?
Mzee nisamehe. Mzee nisamehe.
Na wewe unasamehewa kila saa.
Nisamehe mzee. Nisamehe.
Unashindwa kusamehewa kila saa.
Tulia madhe, usimpige Peter kutoka hapa.
Oscario, Huku mambo imeharibika.
Hii sasa imezidi Oscario.
Kutoka hapa.
Oscario imezidi sasa.
Huku mambo imeharibika wa.
Kama ni vita sasa tuamue vita Oscario.
Nisamehe, nisamehe. Ndio sababu nimekuja leo tuongee ukweli tumalize hii mambo. Si tuelewane. Shida iko wapi? Si tunaongea tunaelewana.
Hebu ngoja. Hebu sema sasa. Hebu sema ukweli wako sasa. Umeshasema ulilala na huyu msichana na hii mimba ni ya kwako.
Ni kweli.
Hii mimba ni ya kwako, si ndio?
Siwaambie tuone hii mambo, si unaona?
Mimba ni ya nani?
Sasa swali si ni wewe unauliza.
Mimba ni ya babako ama Joy ama hata hujui?
Joy waelezee tu tujue venye tutafanya.
Pia mimi siko sure.
Kutoka leo tujue venye tutafanya.
Tena umesema ni ya Peter, tena uko sure?
Mbona ulikuwa unamtumia hiyo nani? Hiyo test.
Sijui tulilala na yeye.
Na ilianzaje mkalala naye mami?
Sasa alikuwa anakuja kuja kwa nyumba.
Wakati gani? Wakati mimi siko. Peter.
Mzee,
Mimi nikienda safari unajikata unaingia kwangu.
Ni bahati mbaya mzee. Ni bahati mbaya.
Hiyo ni bahati mbaya.
Ni bahati mbaya.
Kwa Pinky bahati mbaya.
Nimesikia.
Kwa Joy bahati mbaya.
Ni bahati mbaya mzee, nisamehe.
Kila mahali itakuwa bahati mbaya.
Sitaki, ndio sababu nimekuja tuongee ukweli, urafiki wangu na usiishe.
Haya basi niambie kila kitu ambacho hujawahi kuniambia, sema leo basi.
Mpaka niseme ya bibi wa kwanza.
Niambie mpaka nijue sasa. Si umesema unasema kila kitu. Niambie nijue.
Waambie venye tulianza.
Sasa mimi sijui lifestyle yako.
Wewe ndio unaniambia, wewe ndio unaniambia ili nijue. Kumbe nilikuwa naishi na mtu ambaye sio binadamu wa kawaida.
Ama watoto wote ni wako, hata si wa baba yeye, baba yeye.
Nakwambia siri zangu,
Hapana, ni huyu mmoja ndo wangu. Huyu mmoja ndo wangu.
Nakwambia siri zangu unanigeuka, unanizunguka.
Hapana, ni bahati mbaya mzee. Si unasikia hata anasema hatukutarajia mambo kama itaenda hivyo. Ni wewe utatuamulia.
Sasa hii mimba umekubali ni ya kwako?
Mimi nimekubali.
Hii ni yako kabisa?
Nimekubali. Ni wewe utatuamulia venye tutafanya.
Joy, hii mimba ni ya Peter.
Ni ya Peter, umechanganikiwa mara hujui ni ya nani?
Even I'm confused. I don't understand anything.
Wacha waende hospitali, wacha wakafanye DNA tutamaliza hii maneno.
Huyu atakuoa Umesikia Peter? Nitakuozesha huyu, nitakupa huyu kama mke wako.
Sasa si mimi labda nilee mtoto.
Nitakupatia huyu ukaenda ukaishi naye, utajua mahali utampeleka huko.
Hapana, mimi mtoto akizaliwa mimi nazalea.
Utajua mahali utamweka na awe na maisha mazuri. Nikipata na maisha mabaya,
Si yako na wewe tena na akue na mimi.
mimi ndo nataka ukae na yeye. Si umempatia mimba, umezaa na yeye.
Sasa After umekaa na mtoto, after umekaa na mtoto sasa utanipea?
Ndio mtoto, lakini sasa
Unasikia mimi nilipita bahati mbaya mzee.
Ulipita bahati mbaya.
Si unasikia mimi nilipita
Kwa nini ulipita bahati mbaya? Kumbe hata ukiona msichana wangu mwingine utapita naye bahati mbaya.
Hapana, ilikuwa bahati mbaya. Si nimekuambia ilikuwa bahati mbaya. Ndio sababu Unisamehe.
Kwa Pinky bahati mbaya. Na huyu bahati mbaya na ukampatia mimba.
Unajua tumetoka mbali mzee.
Mimba ni ya Peter ama ni ya kwangu? Mimba ni ya Peter ama ni ya kwangu?
Mimi sijui.
Hujui? Kwa
Sijui kama ni yako ama ni ya Peter.
Waambie ukweli mambo ishi tu.
Sasa unataka tuende tukapime?
Mtoto nitalea. Mtoto wangu mimi nitalea. Sema tu.
Utalea, mimi nitakupatia nyumba moja.
Sawa mzee.
Nikuulize Mama Angel.
Msichana wangu.
Nikuulize Mama Angel, is this normal kweli?
Nilikwambia ya maneno si normal. Nilikwambia kuna kitu huku.
Hakuna kitu. Peter si ni kazini yangu. Ameamua aje kusikia kazini yake anapata utamu gani.
So ndio maana umeamua kumpea nani Joy?
Hapana, ni bahati
Sitaki apate shida. Nitampatia huyu apartment moja. Akae na msichana wangu, lakini akimsumbua anakanyaga nje.
Sawa mzee.
Anakanyaga nje. Sitaki kusikia huyu ana shida.
Na bibi ya huyu?
Atajipanga na bibi yake. Mimi bora mtoto wangu aishi maisha mazuri. Yeah.
Mtoto wako amepeanwa sasa na baba yake. After ametumiwa babake amechoka naye.
Mimi nilikwambia hii watu hakuna mwenye nataka kuona kwa macho yangu. Niliwafukuza kwa nyumba zangu na wakaenda kukaa kivyao. Hata sijui nilikuwa naitiwa nini hapa.
Sasa tufanye aje? Ama itabidi sasa tuite tu daktari
Itabidi daktari
afanye hii mambo once and for all ama?
Daktari ndo ataamua kama mimba inaweza kuwa hata si ya Peter, ni ya huyu mzee. Tunasikia hata haka akajui mimba ni ya nani. Kako hapo katikati kamechanganyikiwa.
So kuna nalala wote wawili at the same time.
Unasikia?
Na uko tu sawa ukisema hivyo?
Si hiyo time sikuwa normal.
Ulikuwa abnormal.
Nilikuwa abnormal. Kwa nimefungwa macho.
Na nani?
Nani alikuwa amekufunga macho?
Pia mimi sijui.
Sasa mnataka kuita daktari gani?
Tutamuita daktari tena akuje amue hii maneno ya mtoto na we.
Alimsumbua kwa nyumba huko. Shetani daktari, shetani gani?
Shetani, huyo shetani daktari ndio tutamuita tena akuje Akuje tuamulie huyu mtoto ni wa nani.
Aje afanye nini? Aamulie huyu mtoto. Lakini msimpointi kuja kwangu.
Atatuamulia mtoto ni wa nani.
Pia lazima aongee na wewe pia wewe akuguse kidogo. Papase.
Nitamalizana na yeye. Mimi ndo nitampapasa. Yeah.
So kuna nguvu kumshinda?
Lazima nimpapase. Huyo daktari.
Hicho kimzee sijui cha wapi hicho.
Ati kimzee. Madharau zako unadharau daktari. Akikuja ndio utalia hapa.
Peter kukuambia kenye daktari alikuwa alimuonyesha na ile siku after amepatana daktari mlipatana.
Alikuwa na pretend kwa sababu alikuwa anajua kwamba amenikosea.
Hiyo ni kupretend. Yako iko jikoni.
Nguvu ya daktari.
Yako yaje.
Bwana wako alikuwa na kiburi hiyo time pia mko mmeona hivyo.
Hapana, amegrow kiburi over time, lakini like na mama ndio anasema chuma yake iko motoni.
Ni vile huyo Peter ameingilia kwa watoto wangu. Mimi ni mtu mpole sana.
So kenye tu itabidi hapa tuite daktari adeal na wewe once and for all baba. Juu I've given you many chances.
Labda huyo daktari anifanyie hiyo maombi yake kutoka mbali. Hivi tu ukinipigia simu eti daktari yuko, hutaniona.
Atakuita na nguvu zake.
Huyo si daktari.
Daktari atakufanya ufike hapo na nguvu zake. Ukatae usikatae, lazima utafika.
Na mimi nina nguvu zangu. Nataka tuone nguvu zake na zangu.
Tutashindana basi hiyo siku.
Sawa, tuache tutamuita alafu tutajua itakuwaje baba.
Joy. Peter akikusumbua unarudi kwa dadi. Sawa? Peter, nimekupatia msichana.
Lakini sasa
Unataka sherehe ama unataka nikupatie hivi hivi?
Mzee, si ungenipatia mtoto wewe ukae na msichana?
Utakuwa unamtunza huyu. Nikwambie
Si ndio nasema mtoto ndio wangu, msichana akuwe wako.
Nikupe bili ya kumtunza huyu msichana wangu. Utakuwa unamtunza.
Si ndio nilikuwa nauliza.
Kila mwezi nikwambie utakuwa unalipa shilingi ngapi za kumtunza?
Si ndio nilikuwa na request. Mimi mtoto ni wangu, msichana ni wako. Juu sasa umekaa na msichana siku zote.
Lakini sasa mtoto tayari yuko ndani. Huyu anahitaji matunzo.
Mzee, unajua sasa daktari ndo atatuambia ukweli. Wacha hiyo maamuzi tutafanya after umepewa kiboko yako, daktari ameamua kati ya huyu na Joy, kati ya wewe na huyu nani, huyu Peter nani baba mtoto. Siko sawa hivyo.
Kiboko ya daktari.
Mzee apewe kiboko ya daktari.
Labda kiboko aende kuchapa nayo mbuzi na kondoo.